Unafahamu ya kwamba mwaka huu baadhi ya artist kutokea hapa nchini Tanzania walikuwa na tour zao huko nchini Marekani, ambapo alikuwa ni msanii Diamondplatnumz pamoja na msanii Harmonize aka Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide, ambapo msanii Diamondplatnumz alipiga show baadhi ya miji huko nchini Marekani, then akamaliza tour yake na kurudi hapa nchini Tanzania, ambapo mpaka muda huu still bado yupo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini pia kwa upande wa msanii Harmonize still right now bado yupo huko nchini Marekani akiendelea na tour yake. Unafahamu ya kwamba kipindi ambapo wote walikuwa huko nchini Marekani wakiendelea kupiga show baadhi ya maeneo kadha wa kadha, kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalizuka huko katika mitandao ya kijamii, watu wakidai ya kwamba show zao zilikuwa zijazi. Mambo yalikuwa ni mengi sana, tukaona baadhi ya timu kuanza kurushiana maneno, nikimaanisha team Konde Gang pamoja na timu ya record label ya WCB Wasafi inayomilikiwa na Star Diamondplatnumz. And of course tumepata time ya kupiga story na moja mdau kutokea huko nchini Marekani, tukajaribu kumuuliza kile ambacho kilitokea kwenye show za wasanii hawa kutokea hapa nchini Tanzania kati ya msanii Harmonize pamoja na msanii Diamondplatnumz. Lakini pia shabiki huyo au mdau huo ameweka wazi ya kwamba wao kule nchini Marekani wana hamu ya kutaka kumuona mtu mzima Alikiba akienda kuperform kule nchini Marekani, kwa sababu ndo baadhi artist ambao wao wamemsubiria kwa miaka mingi. Of course, baada ya wasanii hawa kuweza kumaliza show zao huko nchini Marekani, basi wana kiu ya kutaka msanii Alikiba aende akashushe balaa lake kule nchini Marekani. Na moja ripota kutokea hapa BongoMedia1, of course, ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi, amepata time ya kupiga story na shabiki huyo kutokea huko nchini Marekani. Hebu kwanza msikilize hapa.
Yo Wasalima, mambo vipi?
Yes, hello. Mambo fresh kabisa. Vipi pande hizo?
Bwana, kama kawa Nondo Official hapa Wamino TV mwanangu, inakuaje?
Ya, namshukuru Mungu tuko fresh. Vipi huko TZ wazima huko?
E bwana, bongo safi bwana, kutoka state gani hiyo?
Ya, mi nipo hapa North Carolina, niko kwenye mji wako wa Charlotte City, aiza wanauita Queen City.
E bwana,
Yep.
da nyi wazungu bwana, mnatembea na time na mimi nisingependa kuchosha sana, lakini nitaka kujua vipi kuhusiana na sakata nzima la show za wasanii wetu ambao walikuwepo huko Harmonize na Diamondplatnumz, mlienjoy vipi?
Ya, kusema kweli show zilikuwa kali sana. Ya, tumeenjoy kwa sababu ni faraja sana kuona ndugu zetu wanatoka TZ kuja kutuburudisha huku, inakuwa fresh sana, inapendeza sana ya.
Katika show ambazo zilifanywa, wewe uliweza kuhudhuria show ngapi baba?
Ya, nimehudhuria show za Diamond, nilihudhuria ile iliyoko hapo Atlanta Georgia, nimehudhuria ya Lovo hapa Kentucky na pia nimehudhuria ya Diamond huyo huyo Washington DC.
Vipi kuhusiana na hizi skendo ambazo tulikuwa tunazisikia Bongo kwamba kuna sometimes walikuwa wanakosa watu kabisa, uwanja unakuwa mtupu. Hizi issues zilikuwa za kweli?
Tuseme kweli ile show ya Atlanta Georgia, ile show kweli watu hawakuwa wengi, lakini ile ya Washington DC ukumbi ulifurika kabisa, ulifurika, ulikuwa wengi pale
Ndo Diamond au
ya Diamondplatnumz.
Konde Boy ilikuwaje?
Makonde nilienda kwenye show yake kule Texas, lakini show watu hawakuwa wengi kivile, ila mlikuwa watu kabisa, lakini sio wengi.
Ila mlikuwa mna enjoy, ila vibe ilikuwa kama yote.
Ya, vibe ilikuwa kama yote, japo sio sana.
Na vipi kuhusiana na wasanii wengine ambao mngewishi waje wapige show huko baada ya Diamondplatnumz pamoja na Konde Boy, mngewishi nani mwingine?
Ya, kwa sisi mashabiki aiza sisi wa Tanzania walioko huku tunasubiri sasa mfalme naye aje, kwa sababu tumeona vijana wameshakuja kuperform, tunasubiri King mwenyewe yeye aje sasa naye atuburudishe. Kwa hiyo tunamsubiri kwa hamu. Nilikuwa nafikiri huu mwisho wa mwaka atakuja, but sijaelewa anything kama amesimamia wapi, ila kikubwa ni kwamba tunamuomba aje.
King nani babu?
Tuna makingi wengi huku Bongo.
Nasema only one king, Alikiba for real. Yeah baba.
Only one.
Only one king.
Kwa nini hamjawishi wengine babu hadi King Kiba?
King Kiba ni legend wa muziki wa Tanzania, so tungewishi kwanza aje na sisi tumuone, tuone performance yake ikoje, na nafikiri itakuwa sawa kwa sababu ni legend wa muziki na anajua kuimba.
Kweli eh?
Yeah.
Na vipi kuhusu albamu yake ya Only One King? Imefanya vizuri katika yani anga za huko kwenu Mambele?
Yeah, huku Mambele albamu imehit sana kwa sababu kuna baadhi ya miji, kwa mfano kule Los Angeles tumeona mabango ya Only One King yamebandikwa barabarani New York City, ya mambo kama na
Wewe kama mshabiki wa Ali au mshabiki wa muziki wa Bongo Flava, Alikiba alivyotoa albamu yake ulifanya kipi kwa kumsupport?
hayo. Kwanza nilihakikisha na usikiliza mziki kwenye platform zote za kusikiliza mziki. Hiyo ndo support yangu ya kwanza na ni kubwa kuliko zote kwa sababu nilidownload Spotify, Apple Music, Boomplay na application nyingi tu za kusikiliza mziki.
Okay. Una kipi cha kumweleza King kabla hujatoka online babu? Cause najua upo busy right now.
Ya nachoomba Alikiba yeye ajitahidi hapa alipofikia ni level za juu, tungependa apande sasa zaidi ya hapa ili adhihirishe ulimwengu mzima kwamba yeye ndo king wa mziki wa Tanzania, yeye ndo king wa mziki wa East Africa.
Bwana basi wasalima bwana, sisi tunashukuru sana kwa time yako. Mwenyezi Mungu akubariki sana bro.
Asante sana na wewe uwe na kazi njema ndugu yangu.
Asante, asante. Seti gani hiyo?
Ya mi nipo hapa North Carolina, niko kwenye mji wako wa Charlotte City, aiza wanauita Queen City.
Bwana
Yep.
da nyi wazungu bwana mnatembea na time na mimi nisingependa kukuchosha sana, lakini nitaka kujua vipi kuhusiana na sakata nzima la show za wasanii wetu ambao walikuwepo huko Harmonize na Diamond Platnumz, mlienjoy vipi?
Ya kusema kweli show zilikuwa kali sana. Ya tumeenjoy kwa sababu ni faraja sana kuona ndugu zetu anatoka tizi kuja kutuburudisha huko, inakuwa fresh sana, inapendeza sana ya.
Katika show ambazo zilifanywa, wewe uliweza kuhudhuria show ngapi baba?
Ya nimehudhuria show za Diamond, nilihudhuria ile iliyoko hapo Atlanta Georgia, nimehudhuria ya Lovo hapa Kentucky, na pia nimehudhuria ya Diamond huyo huyo Washington DC.
Vipi kuhusiana na hizi scandal ambazo tulikuwa tunazisikia Bongo kwamba kuna sometimes walikuwa wanakosa watu kabisa, uwanja unakuwa mtupu. Hizi issues zilikuwa za kweli?